Njoo.
Jeni.
Njoo.
Kuna shida gani?
Njoo.
Eh? Jeni, una nini?
Njoo.
Eh?
Njoo.
Eh.
Nisaidie.
Zungumza basi. Eh? Shida nini? Eh? Sasa mbona usemi?
We Jeni, tatizo nini? Tumbo linauma tu au limechafuka?
Linauma tu.
Ngoja basi nikuletee dawa ya maumivu, sawa? Jofu nakuja muangalie.
Sawa. Wewe Jeni. Eh?
Jeni, vipi tumbo limetulia kidogo? Nimekuletea dawa. Shika Jofu. Dawa hizi hapa hizi. Shika dawa. Taratibu. Pole.
Atajua. Nani atajua? Atajua. Nani hata ung'ang'anapo, hey, usilojua usiku wa giza mama, gwiji wa kesho, oh, eh. Unajua, unajua neno.
Jofu, wewe utakuwa umechanganya madawa ndugu yangu.
Kivipi?
So msema juisi zilikuwa mbili zinazofanana.
Ndio.
Basi hiyo yenye dawa amekunywa yeye.
Inawezekana vipi?
Ndio ishawezekana, ndio maana unaona haya yote yametokea. Sasa wewe ndugu yangu, mbuzi kafia kwa muuza supu. Unatoka unaenda kuita mashahidi. Ile ilikuwa halali yako. Mapepe yako ndugu yangu.
Sasa wewe unajua pale mimi nilivurugwa. Eh? Nilikuwa sielewi. Tena nikajua labda pengine atakuwa amepandisha mashetani. Maana alikuwa amewehuka. Acha. Yaani babu, hata kama ungekuwa ni wewe, lazima tu ungetishika.
Nitakupa dawa nyingine, utakuwa makini.
Ah, bobu. Hey, acha kwanza ili sakata litulie. Maana naweza nikashtukiwa. Hii dawa yenyewe tu ukiwa nayo ni kesi ya jamhuri. Kwa hiyo acha kwanza sakata hili litulie.
Tatizo lako wewe uoga. Naamini sasa hata huko nyumbani wanaamini nyinyi wote ni wanawake.
Ah, sasa hizo dharau. Hizo unazoleta wewe dharau mwanangu.
Sio dharau. Nilikuamini mwanangu, ile unachokifanya. Ah, umeniferisha sana.
Hizo dharau mwanangu unaletea.
Umeniferisha sana mzee wangu.
Ah. Wewe endelea kufanya mambo yako bwana.
Hivi nini kilinipata? Mbona hii hali sio ya kawaida? Hisia gani hizi? Au hii nyumba ina mauzauza? Hapana, inabidi nimtafute Zinga. Nitakufa bure.
Unatakiwa kuchukua maamuzi magumu haraka ili kuinusuru kampuni yako isizidi kuporomoka.
Kwa masharti hayo Mozi, hicho kitu hakitowezekana kabisa.
Sasa uko tayari kushuhudia ukifilisika?
Mozi, Na mimi sitofilisika. Nitapata njia nyingine ya kufanya tu.
Sikiliza Karen, hutapata mtu mwenye uwezo kama wangu. Ndio maana hii kampuni ya sasa inanilipa mshahara mara tatu ya uliokuwa ukinilipa wewe. Lakini nimekubali kuacha ili nije kwako, hata kwa mshahara mdogo, ili mradi niwe karibu na wewe, barafu wa moyo wangu.
Unajua, imekuwa ni kawaida maafisa masoko wengi sana, baadhi yao wamekuwa wakitoka kwenye kampuni moja kwenda kwenye kampuni nyingine, washawishi wateja wake kuhama nao kutoka kwenye kampuni alikotoka kwenda kwenye kampuni ambayo yeye anakwenda, kitu ambacho ni kibaya sana kibiashara, na ndicho alichokifanya Moze.
Okay. Sasa unanisaidiaje? Ikiwa wewe ni msomi, ni mtaalamu kwenye haya mambo na ni mshauri kwenye haya masuala ya biashara.
Of course maelezo yako nimeyaelewa, nitayafanyia kazi, nipe muda
Muda gani?
kama mwezi tu, nitakupa majibu.
Sawa.
Zinga, sure. Are you serious? Nimekaa muda wote huo. Kama unajua hauwezi kufika, kwani usingeniambia mapema? Kuliko unaniacha napoteza muda wote huo. No, listen. Hizo sababu zako hazinisaidii chochote. Niache, endelea na mambo yako.
Samani. Naweza nikakaa angalau dakika chache tu niweze kupiga stori na wewe?
Kwani si ulikaa pale?
Ni kweli. Lakini nilipata kusikia mazungumzo yako uliokuwa unaongea kwenye simu. Naonekana kuna sehemu kidogo mmekozana. As a gentleman, nisingependa kukuona unaondoka katika hali hiyo. Hivyo nilikuwa naomba nipate hata dakika chache tupige story, aweza nikakufanya ukawa sawa.
Kwani kuna lazima kusikia hizo stori zako?
Usinifanyie hivyo.
Okay, kaa.
Asante. Mimi huwa napenda sana kunywa maji nikikaa sehemu kama hizi. Kama unapenda sana soda. Sawa. Naitwa Mr. Moses. Ni mfanya biashara katika hili jiji la Dar es Salaam. Sijui mwenzangu anaitwa nani?
Na majina tena.
Sio dhambi. Hususani katika nchi yetu ya upendo kama Tanzania, ni heshima sana watu tukifahamiana. Kwa hiyo sio mbaya.
Jeni.
Una jina zuri sana. Halina utofauti sana na wewe ulivyoumbwa na Mwenyezi Mungu. Nimefurahi kusikia jina lako.
Okay, sawa. Basi mimi nikuache.
Jeni. I'm sorry. Ningetamani ukae. Ama ningekuomba ukae. Walau nipe dakika chache tu ili ukisikie hicho ambacho naenda kukutamkia sasa. Please. Jenny. Jenny.
Nakusikiliza.
Kwanza nashukuru sana kwa kuweza kunipa nafasi. Najiona mwanaume mwenye bahati sana.
Sasa hapo sasa sawa. Hatimaye nimepona jamani. Amejua kunifurahisha huyu kaka.
Atajua nani atajua, atajua nani hata ung'ang'anapo, hey, usilojua usiku wa giza mama eh.
Haya kipenzi, nieleze umefikia wapi na Moze?
Ushaanza na mambo yako haya Moze. Achana naye bwana. Moze bado kang'ang'ana na misimamo yake ile ile ya ajabu.
Ila Karen kipenzi, hivi kwa nini usimkubalie tu kwa malengo? Ukishapata mbinu za kazi unaachana naye.
Hivi unajua Moze kanifanyia mambo ya ajabu mengi sana. Yaani sijui hata nikwambieje ili unielewe. Yaani Moze kafanya mambo ya ajabu ya ajabu, na kwa jinsi nilivyomtimua, alafu eti leo nirudiane naye tena? Hapana. Yaani hili jambo litakuwa ni fedheha kubwa sana kwangu.
Ila kweli, lakini kuna wakati mtu unapopatwa na jambo fulani unatakiwa uwe na moyo mgumu ili tu nawe mambo yako yawe sawa. Kwani huyo Moze yukoje?
Ila utamjua tu. Na kwa nini umeuliza hivyo?
Kama bado yuko vizuri, mkubalie tu kwa muda, mambo yako yakae sawa.
Je, ina maana umesahau kama kwa sasa niko na choo?
Nani atajua?
Hata kama. Lakini kwa swala la kurudiana na Moze, shoga yangu hujanishawishi.
Sawa. Utafanyaje sasa?
Nitajua tu cha kufanya, lakini sio kumrudia yule mpuuzi.
Haya.
Ndio kilichobaki. Ule matunda tu kumng'ang'ania huyo Moze.
Sawa, naelewa. Ila naomba kaa basi tuzungumze japo kidogo.
Zinga, nipatie vitu vyangu niondoke. Sihitaji kujibizana na wewe. Nipatie vitu vyangu niondoke.
Okay. Hivyo vitu mimi nakupatia. Si zile nguo? Nitakupatia switi. Ila naomba nipe nafasi ya kunisikiliza kwa dakika chache tu. Itokee isivyo bahati. Haikuwa kusudio langu. Hata mimi sikupenda hiyo hivyo.
Wewe usinijaribu. Usinijaribu. Nipatie vitu vyangu niondoke. Zinga. Sio nguo tu. Kuna sana viatu vangu pia.
Sawa, utavipata. Ila naomba tukae chini tuzungumze.
Sikiliza nikwambie. Usinifanye mimi ni mtoto mdogo. Naelewa fika siku ile ulikuwa na malaya wako. Ulipokosa namna ya kumwacha, ukawa unanidanganya mimi. Nilikupigia. Nilikwambia nije, ukaniambia haupo. Sasa nimeshaamua.
Naomba unisamehe. Hakuna binadamu asiyekosea. Na ambaye aombaye msamaha basi ametambua nini kosa lake.
Wewe una matatizo gani kwani? Usikii vizuri ama? Nipatie vitu vyangu niondoke. Nikuachie niondoke. Unavihitaji nikuachie?
Baki navyo.
Basi tafadhali. Subiri.